Faidika na mengi. Hii leo sisi wanawake tunaelezwa mambo au nasaha, tunapewa nasaha ambazo zitatuwezesha sisi kukaribisha na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na vile inavyostahili. Kuna maswali matatu hapo Ustadha.
Naam.
Swali la kwanza ni kuhusu huyu mwanamke anayenyonyesha na huyu mjamzito.
Mhm. Naam.
Anauliza vipi? Unajua kuna wengine wanaona kama kuna ulazima usifunge ukiwa mjamzito ama ukinyonyesha, labda utupe nasaha kulingana na dini, tutashauriwa vipi?
Aha. Naam, ameruhusiwa ikiwa mwanamke ni mjamzito na ikiwa hataweza kufunga, akiwa anahofia labda ni dhaifu, akiwa anahofia nafsi yake au anamhofia mtoto wake kule tumboni, yani anaruhusiwa yani katika kula, lakini katika kula kule ni katika udhuru ambaye anayo.
Kweli. Naam. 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 Kweli.
Kisha lakini kishaondoka udhuru, yani tuseme amejifungua na yuko sawa, aweza kafunga Ramadhani atalipa.
Naam.
Yani ikiwa ni ndani ya Ramadhani, lakini ndani ya Ramadhani hataweza kuipata.
Atalipa.
Kwa hiyo baada ya Ramadhani atailipa ile. Lakini atalipa kivipi? Yani tuseme ikiwa huyu mwanamke alihofia nafsi yake, hakuhofia ya mtoto wake, atailipa yani katika kulipa kufunga.
Naam. Kufunga.
Ikiwa alihofia nafsi yake peke yake, atalipa na kibaba, yani atafunga. Yani ikiwa alihofia nafsi ya mtoto wake tumboni, ikiwa alimhofia mtoto wake, atafunga, yani kufunga na kulipa kibaba.
Naam.
Na ikiwa alihofia nafsi yake peke yake na mtoto wake, atalipa peke yake, hatatoa kibaba.
Naam. Yaani ikiwa amehofia.
Yani kuna masala matatu hapa. Naam, yani mpaka unipate vizuri. Mwanamke mjamzito, sio?
Naam.
Amehofia nafsi yake, akasema mimi nikifunga pengine huenda nitapata kisunzi, nitaanguka, yani nitadhoofika.
Naam. Kisunzi.
Yani pale ikiwa ikiondoka udhuru, akishajifungua, yani siku ambazo si za Ramadhan, atalipa, hatotoa kibaba.
Kibaba, okay.
Ikiwa amehofia nafsi yake na mtoto wake kwamba mimi nikifunga nitaumia mimi na ataumia mtoto wangu tumboni, atafunga pia, lakini hatotoa kibaba.
Mtoto. Naam.
Ikiwa atahofia nafsi ya mtoto wake peke yake, yani mimi nahofia nikifunga mtoto wangu huenda ataumia tumboni, ushaona, pale atafunga, yani Ramadhani ikiondoka atafunga na atatoa kibaba. Umenielewa? Katika hali zote tatu. Kwa hiyo atafanya nini? Atalipa kwa kufunga. Naam, lakini sasa kwa kuhofia mtoto wake peke yake atafunga na atoe na kibaba, yani atafunga kisha alishe maskini.
Okay.
Naam.
Okay, hata kama si Ramadhani.
Yani ikiwa Ramadhani ikiwa imeondoka, yani tuseme pale ikiwa Ramadhani imeondoka, sio si ni udhuru ushaondoka, sasa itakuwa atalipa.
Kweli.
Sasa ni kulipa, lazima ulipe saumu za Ramadhani. Kwa mjamzito kwake hatoi kibaba, ila anafunga.
Naam.
Katika hali zote tatu atafunga, ila moja atazidisha kibaba.
Atafunga. Okay.
Moja ambayo atazidisha kibaba ni pale amehofia kwamba mtoto wake tumboni huenda ataumia.
Hofia mtoto pia. Na huyu anayenyonyesha.
Na pia kunyonyesha ninio yake, hukumu yake ni hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Ikiwa atamhofia mtoto wake kwamba hatopata maziwa, siku za kulipa atalipa na kutoa kibaba. Katika hali zote tatu atalipa kufunga.
Kweli.
Ikiwa amehofia nafsi yake, ikiwa amehofia nafsi yake na mtoto wake, atafunga bila kibaba.
Naam.
Lakini ikiwa anahofia mtoto wake peke yake, basi atafunga na kutoa kibaba.
Na kutoa kibaba.
Naam.
Shukran. Na kuna huyu ambaye sasa labda wakati wa Ramadhani alijifungua hangeweza kabisa kufunga, alikuwa si msafi.
Naam. Naam.
Sijui atalipa vipi na atatoa kibaba vipi katika huu mwezi wa Ramadhani.
Naam, hana kibaba, yani huyu ni kwenye nifasi, sio? Yani amejifungua ndio sababu, ndio udhuru ambao umemfanya hakuweza kufunga, yani ni nifasi kwa sababu yuko kwenye nifasi.
Amejifungua mwezi wa Ramadhani. Asifunge. Naam. Aha.
Ikiwa ni damu yake ya kuendelea ambayo inatoka bado ile chafu, hataweza kufunga, haruhusiwi kufunga.
Kweli.
Sheria yani imemweka yeye mbali katika kufunga na masala kama hayo.
Naam.
Kwa hiyo yeye atafunga zile siku ambazo alizikosa katika Ramadhani. Naam.
Bila shaka. Na
Naam, Allah amesema faidatu min ayamin ukhra, hata zile siku. Naam.
Atazilipa.
Naam, katika siku ambazo si siku za Ramadhani.
Aha.
Naam.
Na kuna huyu ambaye anaumwa, Ramadhani iliyopita hakuweza kufunga ama anaumwa katika huu mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Sasa kibaba anafaa kitoe vipi?
Naam, kibaba yani anaumwa.
Anaumwa.
Ikiwa anaumwa hana kibaba, yani ikiwa ni mgonjwa yeye atalipa pia Ramadhani. Ikiwa ni mgonjwa ambaye hatoweza, yani hatarajiwi kupona, naam, yule ndo ana kibaba sasa.
Atalipa. Kupona. Aha.
Yani na kibaba kutoa ni pale ambapo kuna zama jua, yani inahesabika ikiwa ushafunga, haihesabiki ikiwa hujafunga.
Aha. Naam. Hujafunga.
Naam, yani si ati umefunga, yani afwan, yani inahesabika ikiwa siku ile ya kufunga yani imepita, Si kwamba siku haijapita ndio utoe kibaba. Yani ikiwa yani ni kwa kuzama kwa jua magharibi ama
Ehe. Kwa mfano kwa yani yule anayeruhusiwa kutoa kibaba ni huyo ambaye ana maradhi ambayo hayaponi.
Naam, maradhi ambayo hawezi kupona ni mashaka kwake, akifunga yatamletea tabu, akifunga aweza kamletea madhara, pengine kamletea na kufa.
Hawezi kupona. Naam.
Kwa hiyo huyo anaruhusiwa kula yani katika mchana wa Ramadhani, lakini atoe kibaba, yani alishe maskini mmoja, yani tuseme wakati wa kufuturu lazima.
Naam. Hivyo basi hiki kibaba si yoyote anaruhusiwa.
Naam.
Kuna masharti yamewekwa.
La la la, si yoyote ni naam, naam, kuna sharia.
Si ati leo umeamua ufungi, sijui kisunzi hivi hivi.
La la la. Naam, si kwa mgonjwa yule ambaye, naam, huyu mgonjwa ambaye yani ni kisunzi nini atailipa yani siku ambayo, na tuseme yani si katika yani Ramadhan unafaa kuwa makini sana, kwa sababu katika Ramadhan Mwenyezi Mungu ameiweka kwamba watu wasiweze kufungua Ramadhani.
Aha, ni vizuri kueleza. Naam. Naam.
Yani ukiweza kufungua Ramadhani ni kama yani umefanya yani ni kama ni kitu kikubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza anasema kuna kadha pia waweza kulipa kwa kule mtu akafungua, lakini hujui kama umepokelewa yani tauba yako ama ile kadha.
Kweli.
Ushaona? Kwa hiyo Ramadhani si kitu ya kuchezea kabisa.
Naam.
Ikiwa unajihisi vibaya sana kweli kwamba mimi nikifunga itanidhuru, pale unaruhusiwa kula ukameza dawa, kisha Ramadhani ikiondoka utalipa ile siku.
Ile siku.
Naam.
Bila shaka nashukuru sana.
Naam.
Dakika naona kweli zasonga, dakika 53 zimekatika baada ya saa 4.
Naam. Mhm.
Naomba tu utupe nasaha sote kwa jumla.
Naam.
Siku kama ya leo, kama ujuavyo, kuna wale wameanza na kesho sote tutafunga Ramadhan.
Naam. Naam. Naam, naam, inshallah. Naam, kwa sote alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe, Mwenyezi Mungu atujalie tufunge kwa salama salimini.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie yani tuwe tumefocus kabisa katika masala ya ibada.
Amin.
Yani wewe ni Muislamu, Mwenyezi Mungu ameshakujalia neema kama hiyo. Hii ni neema ambayo ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu amekutoa katika kiza, amekuleta katika mwangaza. Usiichezee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki mchezo katika ibada zake. Mwenyezi Mungu ameweka sheria zake kwamba tuweze kuzifata.
Naam.
Usiweze kabisa ukazipuuza, kwamba pale unapozipuuza hakika unapata hasira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Mwenyezi Mungu anasema mimi ni Ghafurur Rahim, pia kwingine anasema mimi ni Shadidul Iqab. Anasema mimi ni msamehevu mwenye kusamehe, na pia mimi ni mkali mwenye kuadhibu. Kwa hiyo ukicheza na sheria zake Mwenyezi Mungu utamkuta ni mkali mwenye kuadhibu.
Kweli.
Naam. Kwa hiyo mtu huenda pengine akateleza. Umeteleza, rudi nyuma, rekebisha pale ambapo umeteleza. Naam, najua kwamba Ramadhani tumeletewa hakika ni katika mwezi mmoja kwa mwaka, yani miezi 11, yani yote haya tuko free kufanya mambo yetu mengine, ila katika yani tusiruke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini Ramadhani inapokuja hakuna excuse yoyote kwa wewe mwanadamu kwamba angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ashakufanyia wepesi tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi kiasi kile ambacho amefungia yani mashetani wote. Ni itakuwa ni nafsi yako peke yako. Mashetani wamefungiwa kwamba hawasiwezi kukudistract wewe kabisa kutokamana na mwezi kama huu. Kwamba huu mwezi una rahma nyingi sana na baraka nyingi sana za Allah tunazozijua na tusizozijua. Katika masala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'an, na katika masala ambayo Rasul sallallahu alayhi wasallam alikukifunga na akizungumza akisema kwa masahaba wake. Hakika tunajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao uko na impact kubwa katika maisha ya mwanadamu, katika yeye kupata thawabu na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Na pia tunaelezwa katika hadithi ya Talha, yani ni hadithi ambayo imezungumzwa sana, yani ni maarufu sana katika watu ambao walisilimu wawili, mmoja wao akafa na huyo mmoja wao ambaye alikufa mbele alikuwa ni mwenye kujitahidi sana katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akafa katika jihad, ambapo sote tunajua umekufa katika jihad, na ikiwa wewe ulikuwa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yani mtu yoyote atamshinda yule mtu ambaye amekufa katika jihad, yani mbele ya Mwenyezi Mungu katika malipo.
Naam.
Mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yani watakavyolipwa wale ambao ni shahid, watu watatamani afadhali wangekuwa, afadhali warudishwe katika dunia wafe ikiwa wao ni shahid. Kwa hiyo hakuna yeyote yule anamshinda thawabu yule ambaye ni shahid.
Naam.
Sasa lakini angalia subhanahu wa ta'ala, yani angalia yani subhanallah kwamba huyu alikufa kabla ya Ramadhani, mwenzake akapita, mwenzake ambaye alikuwa na slacking kidogo katika masala ya ibada, alikuwa hafanyi ibada sana kama huyu mwenzake, na hakufa shahid, amekufa tu normal death. Lakini angalia ameipata Ramadhani, kuipata Ramadhani amemshinda huyu katika malipo na katika kulipo kuingia janna, yani mwanzo.
Naam.
Naam. Kwa hiyo Ramadhani si kitu ya kuchezea. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa hii chance, angalia ni wangapi ambao wameikosa hii chance ya Ramadhani. Wewe umeipata, Allah amekupa, anakusudia nini kwako? Yaani anakusudia ni kwamba nimekupa chance, rudi kwangu.
Rudi kwangu kisha nakulipa ajiri yangu na rahma yangu. Kwa hiyo fanya jitihada zako zote, nguvu zako zote zitumie katika mwezi huu wa Ramadhani. Sacrifice kila kitu, iweke kando, weka kama mimi namuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Huenda hii Ramadhani ndio ikakuokoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usicheze nao kama hujui kama mwakani utaipata.
Naam.
Naam, sote hatuna ghaibio ila Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika nasaha yangu, yani kusema ni Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie tuifunge kama anavyostahiki, yani vile inavyostahiki kufungwa, na atuwezeshe.
Amin.
Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kutufikisha katika mwezi kama huu tulikuwa tunamuomba Allah tufikishe katika mwezi wa Ramadhani.
Amin. Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu ametufikisha, shukrani zote ni kwake, tunamrudishia shukrani. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anasema katika ayat za hizi aya za Ramadhan, mwisho anasema nini? Wala'allakum tashkurun. Nyinyi, yani nimewapa haya yote nyinyi, yani katika uongofu, ili kwamba muwe ni wenye kushukuru.
Naam.
Yani kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hii neema ambayo ametupa ya Ramadhan.
Naam.
Kwa hiyo tujitahidi sote, yani tufunge sote kwa salama salimini. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tusiwe ni wenye kukosana, tusiwe ni wenye kujibizana.
Amin.
Mtu yoyote atakaye kutukana katika Ramadhan, mwambie mimi nimefunga. Hakika mimi nimefunga, fa inni sa'im. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza yoyote atakayekuletea mabalaa, mwambie mimi nimefunga. Huna jambo lingine la kuweza kumjibu katika hayo.
Naam.
Naam, kwa hiyo alhamdulillah.
Shukran, shukran sana Ustadha Naima Juma, nasaha njema kwetu sote. Hivyo basi, wapenzi wasikilizaji, tuzingatie yote mema, yote maovu tuzidi kuepukana nayo. Na watakia nyote Ramadhan Karim, som makbul.
Amin.
Hadi tutawaeleza ratiba, kwa sababu mwezi wa Ramadhan vipindi vimebadilika. Tutawaeleza ni wakati upi ambapo tutamwalika ustadha wetu angalau atueleweshe sisi wanawake mema ya kuzidisha na maovu ya kuepuka katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Amin.
Hadi siku nyingine, Mola akipenda, maasalam, som makbul popote pale ulipo, zidi kujumuika nasi. Shukran.